Lakini wapenzi katika imani, haya madhambi ambayo anayesamehewa mwanadamu ni madhambi ya aina gani? Ina maana ni madhambi yote? Hapana, ni zile dhambi ndogo, lakini dhambi kubwa lazima antatuba ila Allah, lazima urudie kwa Allah ukatubie. Mfano umezini, mfano umekula riba, mfano umeua, mfano umesengenya. Haya yote ni katika madhambi makubwa. Tena afadhali haya mengine niliyoyataja yanamuhusu Allah, lakini jambo la kusengenya, tubia ulimwengu mzima, Allah hakusamehi mpaka uende kwa yule uliyomsengenya ukamwombe msamaha. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Watu wanaliona jambo la kusengenya ni rahisi sana. Wanakaa wanamzungumza mtu, wanakula nyama ya mtu ambaye bado yuko hai, kwa sababu kule kusengenya unakula nyama ya ndugu yako maiti. Ndio maana Allah akauliza, je, anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake maiti? Allah akasema fakarihtumu, chukieni jambo hilo. Maana yake msiwasengenye wenzenu ikawa sababu na chanzo kula nyama za ndugu zenu waliokuwa hai. Kwa hiyo jambo la kusengenya lazima katika kutubia mbele ya Allah, miongoni mwa sharti zake uende kwa uliyemsengenya, umwambie ndugu yangu, we siku fulani, tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani nilikaa nikakusengenya, nikasema we uko hivi, we uko hivi, we uko hivi, nimekuja nataka msamaha kwa Allah, lakini Allah hawezi kunisamehe mpaka wewe unisamehe. Nisamehe ndugu yangu. Lazima kama umekuja na ikhlas, umekuja na moyo safi, Allah atamtia huruma, Allah atamtia imani. Yule unayemuomba msamaha atakwambia nimekusamehe fi dunya wal akhirah. Kwa hiyo haya makosa tunayofutiwa hapa kutokamana na haya mambo ambayo niliyoyataja, ambayo ni mambo 8, haya yote ni madhambi madogo ambayo tunayoyafanya, lakini madhambi makubwa ni sharti tutenge muda tutubie kwa Allah jalla fi ula.